Ukiona moshi unafuka basi ujue kuna moto, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwa sasa. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni wachezaji wa timu ya Simba wakifanya mazoezi katika uwanja huu wa Highland hapa Bigwa, Morogoro mjini, kujiandaa na mchezo wa kwanza wa ligi kuu katika uwanja wa Manungu kule wilayani Mvomero kati ya timu ya Mtibwa Sugar na timu hii ya Simba. Tumezungumza na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambapo ameeleza programu nzima ya kuanzia sasa hadi siku ya mchezo. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama mkoani Morogoro tangu siku ya jana jioni, na leo tumeanza mazoezi yetu ya kwanza hapa katika uwanja wa Highland. Tutakuwa hapa kwa siku ya leo pamoja na kesho, na kesho kutwa Alhamisi itakuwa ni safari ya kuelekea Turiani Manungu kwa ajili ya kuwafuata Mtibwa Sugar. Lakini kumekuwa na maswali mengi, wengi wakiuliza mechi itakuwa ni wapi, na wengi wakidhani ya kwamba mechi itakuwa ni Jamhuri mkoani Morogoro, lakini tungependa kuwathibitishia tu ya kwamba mpaka muda huu tunazungumza nanyi, mawasiliano tuliyokuwa nayo sisi kama Simba Sports Club, mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar itachezwa katika uwanja wa Manungu Turiani. Hakuna mabadiliko yoyote wala hakuna mawasiliano yoyote ambayo tumewapokea kutoka mamlaka za soka Tanzania zikituelekeza kwamba uwanja umebadilishwa na kwamba mechi itakuwa ni Jamhuri na sio Manungu. Taarifa official tuliyokuwa nayo mpaka hivi sasa ni kwamba mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar itakuwa katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani hapa hapa Morogoro. Kikosi chetu kinaendelea vizuri na mazoezi, lakini kuelekea mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar tutamkosa Henock Inonga Baka ambaye atakuwa nje ya dimba kwa muda wa wiki mbili. Mtakumbuka Inonga katika mechi yetu ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Big Stars, Inonga aliumia bega akashindwa kuendelea na mchezo, akaenda akapatiwa huduma ya kwanza, na baada ya kipimo ikaonekana kwamba anahitaji kufanyiwa matibabu zaidi na anatakiwa kukaa nje ya dimba kwa muda wa wiki mbili, na hii maana yake ni kwamba Inonga amesharejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu, na baada ya wiki mbili hizo atarejea kuja kuungana na wenzie. Lakini taarifa njema nyingine kwa siku ya leo ni tumempokea mlinda mlango wetu mpya Ayub Lakred kutoka Morocco, naye amejiunga na timu hapa Morogoro na leo amefanya mazoezi yake ya kwanza pamoja na wenzie. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba sasa kikosi chetu kimekamilika kwa 100%. Wachezaji pekee ambao tunawakosa kwa sababu za majeraha ni Inonga Baka pamoja na Aishi Manula, lakini wengine wote waliosalia wako tamam, wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Alhamis dhidi ya Mtibwa Sugar. Sisi kama Simba maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Tuna morali kubwa, kila mmoja anafahamu ya kwamba tumetoka kushinda mechi ngumu, mechi ya Ngao ya Jamii, na sisi ndio mabingwa wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tuna ile confidence, winning confidence, winning mentality. Ukitoka kushinda alafu mbele yako kuna mechi, unaona hiyo mechi kama inakuhusu kushinda tena, kwa sababu tayari wachezaji wana ile confidence. Na malengo yetu kama Simba Sports Club msimu huu ni kutopoteza mchezo wa aina yeyote ambao uko mbele yetu, na tunahitaji kuanza ligi vizuri. Kuanza ligi vizuri kwanza ni kushinda mechi ya Ngao ya Jamii, lakini ya pili ni kushinda mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu NBC Tanzania Bara goli 3-0, mratibu amesema hivyo. Na mara ya mwisho kwenda katika ardhi ya Manungu tulishinda goli 3-0, magoli yakifunga Jean Baleke. Na Jean Baleke kama mnamuona yuko mzima wa afya. Kwa hiyo kijumla tu mimi niwaite wana Simba wa Morogoro na maeneo ya jirani, tukutane Turiani, tukutane Manungu siku ya Alhamisi, tukachukue alama tatu zetu za kwanza msimu huu.